Sababu ya kufurahisha wanadamu, kwa sababu ya kufurahisha wanaotuzunguka.
Na kukaribisha kwa jina lake Mungu bwana katika kitu chetu kizuri kabisa ambacho nakiita Daudi and Goliath. River Rain Film and Team Che Film kwa pamoja wanakuletea. Bwana ndo mkimbia, Bwana ndo mkombozi wangu, ndo ngome yangu, nimwogope nani? Hivi ndivyo inavyoonekana. Ilikuwa ni kipindi cha baridi kali na wanajeshi walikuwa wanakuja, Wafilisti walikuwa wanakuja kuwakabili hawa watu baada ya kuwadhibiti kwa miaka 20 katika mji unaitwa Mash. Nia yao ilikuwa ni kulipiza kisasi na kumwaga damu. Wafilisti walikuwa ni watu ambao wenye maukatili mkubwa, wakitumia silaha za chuma pamoja na za shaba kutumia kuweza kuangamiza watu hawa ambaye ni Waisraeli. Siku zote walikuwa wakitumia mapanga makubwa na ya chuma, na wakachukua miji kama Gaza pamoja na Ekron, Ashloni pamoja na Gath, na halikuwa kuna chochote cha kuwazuia wao kuwa washindi siku zote. Bwana, naitwa Sam the DJ. Unaweza kuniita Pastor ama Reverend Samuel JJ. Yaani hapo ni Samuel Joseph Joko maana yake. Hakuna tatizo. Kama mnachotaka nyinyi ni kufa kwa staili hiyo, basi mtakufa hivyo hivyo. Ndivyo wanavyotaka wao jamaa. Basi wakaanza kufinywa vizuri sana.
The cockroaches have invaded our tent.
Don't let them take us. Don't let them take us alive.
Asiye tusikubali ujamaa akatuchukua tukiwa wazima. Haina shida, halitatokea hilo. Kuwachukua ikiwa wazima itakuwa ngumu. Mnachotaka nyinyi si kufa, asimtakufa kama mnavyotaka.
Very impressive.
Ni sehemu ya kwanza kabisa.
See what you can do with Goliath.
Ni vizuri sana nyinyi mmefanya, ngoja fanyeni mnachokifanya kwa Goliath basi. Goliath ndio huyu, ana urefu wa mikono 6 na shibiri 1.
Knew
Ukitaka maelezo zaidi utasoma Samueli wa kwanza 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho, utapata hadithi yote ya huyu mwamba Goliath.
Crush them.
Hao jamaa walikuwa ni makatili.
dark secret
Uwezo waliokuwa nao Wafilisti, ama kwa hakika huwezi kujificha mbali nao. Walichukua advantage na kuweza kumkabili mfalme Sauli ambaye ndiye alikuwa mfalme wa wakati ule.
the battle. The men of King's
Hapakuwa na njia yote ya kupita.
enemy.
Watu wa Sauli waliweza kumfesi mtu huyu, lakini wote waliteketea katika sehemu zote ambazo zilikuwa zimezunguka. Huyu mtu ndo alikuwa akishangiliwa, ndio shujaa wa kwanza katika dunia. Hivi ndivyo walivyosema Wafilisti kwa miaka hiyo.
I am God!
Mimi ndiye Mungu,
You are nothing!
nyie hamna lolote. Hii ni sauti ya Goliati.
You little maggot!
Nyie wadogo, nyie watoto wa kondoo wadogo, nawachukia sana.
Lord, are my fortress.
Bwana, wewe ndio ngome yangu, wewe ndio kimbilio langu, basi nimwogope nani? Huyu ni Daudi anazungumza kutoka moyoni mwake baada ya kusikia sauti ya Goliati. Yeye alikuwa ni mdogo tu anachunga kondoo huko makondeni. Huyu Daudi.
Sir,
Mheshimiwa,
they're coming at full force.
bwana, anaonekana jeshi linakuja.
Elah.
Vipi tunataka kukutana naye? Tutakuwa tunaelekea katika bonde la Ela. Ndio inabidi tufanye namna ya tusimame final ya mwisho. Yaani sisi ndio tusimame, tukae katika mstari wa mwisho. Jamani, mtanisamehe sana kwa sababu haya yote yanatokea ni kweli.
He will come.
Goliati yuko pamoja nao na anakuja katika bonde la Ela.
Where is Samuel?
Sasa tutafanyaje? Samueli yuko wapi?
Left us.
Samueli yule nabii ametuacha muda mrefu tu.
Then maybe it's our time to perish.
Asa inaonekana labda ni muda wetu sisi kwa ajili ya kuweza kuangamia. Hatuna tena kimbilio jingine. Huyu ni mfalme Sauli anazungumza. Picha yetu nzuri kabisa, sehemu ya kwanza inaitwa Daudi na Goliati, David and Goliath. Hivi ndivyo wanavyosema wao. Sisi tunatumia Daudi na Goliati. Hivi ndivyo inavyokuwa.
Do you see them?
Hivi unaona kule?
Cowards!
Achana nao waoga. Na waona.
You're an animal!
Hakuna mtu anaweza kusogelea. We ni mnyama, nani anaweza kuja mbele yako?
We should take them now.
We ni mtu mkubwa, haijalishi ni nani.
Invincible. The world.
We ni mtu usiyewezekanika, uliokuwa na silaha ambazo zinaweza kusababisha watu wakafa.
F. So why do we wait?
Sasa tunasubiri nini hapa?
It's just us two.
Tunataka tuwaulize kwanza. Naelewa.
The roads are blocked.
Njia zote tumezifunga.
Run out of supplies.
Muda si muda, muda si mrefu watashindwa kusupply vyakula pamoja na vinywaji kwa wanajeshi.
Kill every one of them.
Naitakiwa kuwaua wote.
Their mystical God has delivered them.
Sasa natakiwa watoe mtu mmoja kati yao ambao wanamwamini aweze kuja kupambana na wewe.
Gideon and Joshua.
Tulikwenda tunamkumbuka mtu ambaye alikuwa akiweka ngome Joshua pamoja na mtu ambaye anaitwa Aroni.
Great. Why are we so powerful?
Sasa nani anaweza kuzidi nguvu zetu?
Shake in fear.
Hao watu wanachezeshwa sasa, ni hofu inawachezesha.
All I
Kabla ya haya yote nilizosema haya yote, inabidi tuwe waangalifu kwa ajili ya hawa watu,
be careful and take on their side.
It's all.
na nitatumia nguvu zangu za kichawi. Huyu bwana ambaye alikuwa ni mkuu, ambaye alikuwa akimwabudu mtu ambaye anamuita Dagon au mungu wao wa Dagon, ambaye alikuwa ni mungu wa kwenye maji, mungu samaki. Hivi ndivyo alikuwa akimwabudu mtu huyu upande wa Wafilisti.
What's going on here?
Everyone is escaping. You should too. Oh, the Philistines are almost here.
The Philistines.
Daudi anauliza nini anaendelea hapa? Ambaye watu wanakimbia kwa sababu tayari Wafilisti wameshatangaza vita na sisi.
Now they're in the valley of Elah.
Hao wote wanakimbia, bwana mdogo, nawe inabidi uungane nao.
God will protect us.
Haiwezekani.
People even warriors.
Mungu lazima atulinde sisi. Watu hawezi kukimbia katika maeneo yao hivi.
So what? They could have 1,000 chariots and they still would not break through our lines. Your father wanted me to give you this.
Hii hapa babako alinipatia nikuletee bwana.
Go, go!
Unaenda wapi bana na wewe? Wewe nenda, nenda tu.
Not yet.
Haijakamilika bado hii. Haiwezekani.
Away from Judah yet? No.
Vipi sasa katika mji wetu wa Yuda? Tutauacha hivi hivi watu wetu waendelee kuteseka na tukaweze kuondoka?
They want Judah, sir. They will not stop until they get it.
Sasa hili ndio eneo letu ambalo tumekuja kuliabudu, tunaishi katika eneo letu, hatuwezi kuondoka. Jamaa wanaona jinsi watu walivyo wengi kule katikati katika bonde la Ela. Huku ndiko ambako mauaji huwa yanatokea. Mungu tusaidie sisi.
Yes, sir.
Ni kweli mheshimiwa? Unaonaje sasa? Anasikia sauti ya Goliath. Anasema mimi ni Mungu, nyie ni hamna chochote, waoga wakubwa nyie. Njoeni hapa chini sasa, na waona hapo mlipo. Mzee huyo ndo Goliath huyo, unamuona?
Stay strong, people. We cannot retreat any.
Lazima tubaki tukiwa mashujaa, makakamavu, tusiweze kuritiriti. Mnanielewa?
God, you are nothing!
Mimi ndio Mungu, nyie hamna lolote. Waoga wakubwa nyinyi, makondoo wadogo nyie. Hakuna yeyote anaweza kunidhibiti mimi. Najitia hamna chochote nyie. Najidai mna busara, hamna kitu hata kidogo nyie.
Must we be giants?
Huwezi kunidhibiti mimi.
How many days now has he said the same?
Hivi hamna mtoto wa kuweza kushuka chini na kumnyamazisha huyu jamaa aache kututukana? Siku 20 nzima anatamba tu, aendelea kutoa misauti yake mikubwa huyu.
Is there no one who will shut him up?
Huyu anamtukana Mungu wetu na sisi pia. Hamna mtu wa kumnyamazisha. Ambia wewe ungeenda vipi kuhusu wewe?
Do not wish to die today, you.
Kwa sababu wewe tunaweza kwenda kufa pamoja, wewe mjinga mkubwa wewe.
To fight.
Kila siku huyu jamaa anatuletea, nasema tunataka kwenda kupambana naye. Nyie waoga na waona, nyie kuku wa kisasa. Shukeni chini hapa muweze kupambana na mimi. Wajinga na wachukia mno nyie.
Shut up!
Wewe jinga, funga domo.
You there!
Wewe nyamaza.
Do you want to fight him?
Wewe uko pale? Jamani, nani anataka kwenda kupambana? Hapana, sio mimi.
This is our final stand.
Jamani, hili ndio jukumu letu la mwisho. Hii ndio final stand.
We lose our
Yaani hilo ndio maamuzi yetu ya mwisho itakuwa yatoke leo. Kupoteza au kuwa huru au kuuawa sisi sote. Watachukua wake zetu na watoto wetu hawa watu. Sasa tuhitaji kuwakosa watoto wetu na wake zetu. Sasa inakuwaje? Anatakiwa jitokeze mmoja ambaye anaweza kupambana na Goliath. Bila hivyo basi wote watachukuliwa, watauawa, watoto na wakina mama watachukuliwa na Wafilisti. Lakini huku makondeni yuko mtu ambaye anaitwa Daudi au David, anachunga kondoo kama kawaida. Ni mtoto wa mwisho wa mzee mmoja ambaye anamuita Yese.
These are my sheep. And make sure that...
Angalia, hawa ni kondoo zangu. Hakikisheni ya kwamba mtawalinda mbali na wanyama wakali. Haina shida Daudi, tutawaangalia.
And be alert for that big bear. I had to kill her mate a few weeks ago.
Angalia wale wanyama wakubwa ambao walitaka kuwachukua juzi nikawadhibiti. Waangalieni wasiwachukue hasa wanyama wangu. Hakuna shida Daudi. Daudi alikabidhi watu wawili hasa wale mifugo wake ili waendelee kuwachunga. Yeye ana safari kidogo, anaondoka na hatujui anaenda wapi bwana Daudi. Alichukua mwanapunda na kuanza safari yake taratibu. Bwana mdogo alikuwa ni kijana mdogo mwekundu, yani kijana mzuri kwelikweli, ambaye alikuwa akimvutia kila mmoja, na busara alizokuwa nazo Daudi zilikuwa zimevuka upeo.
You have searched me, Lord, and
Aambia Mungu, umenitafuta mimi na unanijua mimi vizuri, unanijua pale nitakapopanda na kushuka pia vile vile.
you know when I
Niongoze katika safari yangu huku na kukwenda, unitangulie Bwana.
shepherd. I
Wewe ndiyo kimbilio langu, siwezi kumwogopa mtu yeyote, na hujawahi kunidanganya hata siku moja, hujawahi kusema uongo Mungu.
words.
Bwana, nipatie mimi neno niweze kwenda kuzungumza kwa mfalme Sauli.
The
Alikuwa anafanya maombi kabla ya kuondoka.
death. I
Naomba unisaidie niweze kwenda katika bonde ambaye hasa ni bonde linalosababisha watu kuwa na hofu, bonde la Ibilisi. Akaondoka huyu bwana akiwa tayari ameshafanya maombi, bwana Daudi. Safari inaendelea, Daudi anaelekea kule mahali walipo ndugu zake. Jamani, nisikilizeni kwa makini. Huyu mtu ambaye alikuwa ni kamanda mkuu wa jeshi la Sauli, nadhani ni mtu ambaye alikuwa anamuita Abneri. Nisikilizeni kwa umakini jamani.
Are here now.
Hapa sisi ndipo tulipo kwa sasa,
Finally made it to the Valley of Elah.
na mwisho tuko katika ile bonde, tunakwenda katika bonde la Ela kwa ajili ya kwenda kupambana.
Not let them.
Hatuwezi kuamini kwamba njia hii itakuwa wazi kwetu bila sisi kuifungua.
We are the last line of defense.
Tuko katika mstari wa mbele, mstari wa mwisho kabisa wa kuweza kulinda nchi yetu. Kwa hiyo tuwe imara.
What good are the...
Kuweni imara jamani.
No one can fight him.
Anasema nani ambaye hasa anakwenda kupambana na huyu mtu? Hakuna hata mmoja ambaye anajitokeza kwa ajili ya kupambana na Goliati. Watu na wanajeshi wote wanamwogopa Goliati balaa. Goliati anatisha, sio mchezo mchezo bwana.
Nobody can
Huyu hapa anaambia hakuna yeyote kunidhibiti mimi. Nyie hamna lolote. Nitawaua niwatupie hasa ndege wa angani na wanyama wa mwituni waweze kutafuna miili yenu.
Why the king's
Mizoga Aseliabwe.
and why?
Tunafanya nini? Hii ni mipango ya kujimaliza hii.
Great wealth.
Sasa itakuwaje? Inatakiwa tutafute mtu ambaye anaweza kumpambana na huyu mtu. Mfalme Sauli ametoa hasa pesa nyingi kwa ajili na mtoto wake yule mzuri kabisa ambaye anaitwa Mesha.
Beautiful.
Atakaweza kumuua Goliati, atamuoa mtoto mfalme Sauli, mtoto wake mrembo kweli kweli.
No one. For the why talk about it?
Vipi ni tofauti kati ya pesa na uhai ni kitu gani? Wewe Eliabu, funga mdomo wewe.
defy the armies of the
Hawa Wafilisti hatuwezi kupambana nao kwa sababu Mungu ameshatuacha. Wewe zingatia maneno yangu bwana mdogo.
Who did you leave your little sheep with?
Inatakiwa kushuka pale chini na kuweza kwenda kupambana. Wewe rudi nenda kachunge kondoo. Daudi amefika hapa. Kaja kwa kaka zake.
this.
Baba amenipatia hii nikuletee. Basi sawa, inatosha, nenda zako.
And stop
Nenda rudi nyumbani na usije ukazani utaweza kujiunga katikati yetu wewe bwana mdogo.
us. Why did you retreat?
Hawa ni kaka zake watatu wako katika mfalme Sauli.
Has a big head.
Huyu jamaa hana chochote bwana mdogo, lakini kichwa ni kikubwa tu hivi.
And do I have him? Like
Lakini Samueli alimchagua huyu mtu na akampaka mafuta kwamba atakuja kuwa kurithi nafasi ya mfalme Sauli.
to show. Okay. No.
Hawezi kuwa hivyo. Hiyo ni utani, haya ni utani huo.
Nothing.
Mimi ndo mtu siku zote ambaye najiweza.
And the harpist.
Umenielewa eh? Hasio hivyo tu peke yake.
He's quite good actually.
Wewe ni mtu ambaye hasa una kipaji.
Did you talk about David that way?
Umetulia.
Sasa msimtukane Daudi kwa mtindo huu mnavyomtukana.
Fighting.
Sasa unataka kusema nini? Kwa kitu cha kwanza mimi ndo mimi.
Why that?
Hakuna mtu yote anaweza kunizidi mimi hata siku moja. Mimi ni mkubwa zaidi yake. Yeye anapatiwa unabii, anapakwa mafuta na nabii Samueli kabla ya mimi. Hata sijui ni kwa nini.
You forgot more.
Inawezekana huyu sio ni bora kuliko wewe.
Yeah.
Wewe una kipaji haswa, mimi na kipaji zaidi kuliko Daudi. Wewe funga mdomo wewe. Kaka yake anasema yeye ndio talented na vile vile ni Mungu amembariki zaidi kuliko Daudi. Hii hapa ni sehemu ya kwanza ya kitu safi kabisa ambacho wanakiita Daudi na Goliati.
Can we do?
Tunaendelea kwenda katika mlolongo wetu mzuri kabisa wa picha nzuri.
Attacking us. I don't know.
Sir, we can send scouts south of their camp to see.
Send Arioch, our great warrior.
Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya picha nzuri ambayo wanaita Daudi na Goliati au wanaita David and Goliath. Hivi ndivyo wanavyosema wao. Hebu tuweze kuangalia katika sehemu ya pili nini kinafuata. Endelea kuona mimi nite mwinjilisti Samuel. Naendelea kupa vitu adimu sana kutoka ndani ya Catacombs Production. Moja kwa moja tunakwenda katika sehemu ya pili na ukaribisha tena, twende pamoja.